Zipo karibu na jengo
Zipo karibu na jengo la idara ya maji ya zamani, karibu kituo cha polisi cha wilaya.
na kituo
Kwa hiyo mtu hizo ana uwezo wa kufika maeneo yale, ataona bango limeandikwa Nilinde Community Organization, kwa kifupi NCO.
yote akiona tatizo
Taasisi hii inashughulika na mambo mengi sana, hususani kupiga vita, kupinga na kukemea mimba za utotoni, ndoa za utotoni, unyanyasaji wa kijinsia. Sambamba na hayo, pia
inatoa elimu kwa kina mama
inatoa elimu kwa kina mama wajawazito na kina mama waliojifungua masuala ya kiafya. Pamoja na hayo yote, pia taasisi hii inatoa elimu juu ya masuala ya utunzaji wa mazingira kwa ujumla. Tusikate miti ovyo.
Tangu mchezo wa Bonaza uanze katika eneo letu hili la kata Ikola, athari ambayo inaonekana sana kwa hao watoto ni kwamba walio wengi waliobobea kwenye mchezo huu wanaacha shule. Wanaamini kwamba wakiwa kwenye mchezo wa Bonaza wanapata fedha ambazo zinawasaidia kujikimu katika mahitaji madogo madogo. Kitendo hicho kinafanya kwamba huyu mtoto ashindwe kuconcentrate kwenye masomo, badala yake anaconcentrate kwenye utafutaji wa hiyo fedha, kwa sababu yeye anadhani kwamba ile fedha anazopata inampa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kujikimu katika mahitaji yake. Lakini pia kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa kimaadili kwa upande wa familia, kwa sababu mtoto kama huyu hata anapokutana na mzazi, kwamba labda mzazi aweze kumshughulikia katika mambo mbalimbali ya kimalezi, anashindikana kwa sababu muda mwingi anakuwa kwenye mchezo huo, akiamini kwamba atapata fedha, ataenda wote hotelini au mgawani atakula chakula. Kumbe kwa mzazi pia inakuwa shida. Sasa tunajikuta kwamba mawasiliano kati ya mzazi, cheni ya mawasiliano kati ya mzazi na mwalimu kwa ajili ya huyu mtoto inashindikana kwa mfumo huu. Kwa ujumla tu kwamba kweli huu mchezo wa Bonaza hapana, sio mzuri kwa kizazi chetu hasa cha wanafunzi kulingana na athari hiyo.
Au watu wote wanamiliki mabonanza, sisi kama kata Ikola tutanyang'anya, kwa sababu huo mchezo haujaja maalum kwa watoto wa chini ya miaka 18. Huu mchezo unapelekea hata wizi majumbani. Unakuta mtoto mzazi akisahau hela anapita nayo ili akicheze bonanza. Kwa hiyo tuna hatua kali pia tutaweza tukawachukulia watu wote wanamiliki hayo mabonanza tuseme. Kuanzia leo mtoto yoyote wa umri chini ya miaka 18 ambaye tutamkuta kwenye mabonanza, tutamchukulia yeye pamoja na mzazi wake hatua kali. Maana inaonyesha mzazi kamshinda kumlea mtoto na akaachia jukumu serikali kwa kujua kwamba mtoto ni mali ya serikali peke yake, wakati jukumu la kumlea mtoto ni la pamoja, serikali pamoja na jamii.